Karibuni sana.
Naam, naam.
Naam. Naam bwana, hali yako?
Karibu sana. Alhamdulillah, karibu. Karibu sana.
Baba, karibuni. Wifi na kaka.
Karibu sana.
Ah, jamani, wageni wamefika. Karibuni sana jamani. Mara. Karibuni.
Kila kijana kajaliwa.
Karibuni sana.
Sawa marhaba.
Shikamoo. Sasa karibu marhaba.
Shikamoo.
Shikamoo. Salama.
Marhaba. Hali yako?
Shikamoo.
Marhaba, jambo salama.
Salama.
Marhaba.
Bwana, mambo vipi? Uko poa ndugu? Bwana, kwaje ndugu? Uko poa?
Naam, karibuni sana jamani. Mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa ujio wenu na mmefika kwa wakati.
Asante.
Na bila kupoteza wakati niwatambulishe familia na familia pana. Pana. Familia pana kubwa.
Ndio, ndio.
Nianze na ubavu wangu.
Mtu chake.
Aha. Aha. Wa ubani wangu huyu.
Asante.
Kulia kwangu hapa na dada yangu ambaye ni wa nyuma yangu aliyenifuata mimi kuzaliwa.
Sasa samahani kidogo, dadako ashaolewa kidogo.
Yaani sie jamani, wote tumalizikie huko huko. Kwa jina jamani, naitwa Bikauye. Karibuni sana.
Asante sana.
Na huyu hapa ni shemeji yangu mdogo wake na kipenzi changu.
Mdogo wetu wa mwisho.
Mimi naitwa Zito.
Zito kweli, zito.
Na kama unavyojua kwa mila zetu siwezi kutamka jina la huyu.
Kweli kama ilivyo.
Sawa sawa. Kwa hivyo bwana, karibuni sana.
Asante.
Na hapa nina vijana wangu wa kiume ambao kama familia hatuna faida nao sana.
Kwa nini?
Familia yetu imebebwa na watoto wa kike na kama kombolela vile.
Hapana, mume wangu, watoto wa kiume ni mbegu.
Mbegu isiyomea tuna kuizungumzia.
Yaani kiufupi ni kama yaani kiufupi kama vile wanajaza choo.
Huko sasa umeenda mbali kijana wangu.
Jamani.
Sasa kama make siku ile tulokuja hapa kuleta barua, bwana harusi mtarajiwa hatukuja naye na wala baba bwana harusi mtarajiwa hatukuja naye.
Kweli kabisa. Kweli.
Kwa hiyo leo nimekuja nao wote kama mnavyoona. Kwa hiyo baba harusi mtarajiwa ndio kama huyo.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Mimi jina langu naitwa Muhogo Mchungu Benjibuyu Kavu Alifichi Mbegu Wakolezo wa Dihimbwa wa Mwinyi Gogo wa Mwinyi Kondo wa Mwinyi Mvua wa Mwinyi Hamisi wa Hambwabwa.
Yote ya kwako haya.
Yote majina yangu.
Jamani samahani. Sasa sisi tukuite jina gani?
Kama ukipenda unaweza kuniita mume wangu tu
Sasa tuheshimiane. Hapo tuheshimiane.
Sasa basi na bwana harusi mtarajiwa naye kidogo atambulishe.
Naam.
Nitambulishe. Na mimi naitwa Nishai Mtombangile Kitwango Mikazo.
Hebu arudie jina la pili amesema?
Rudia.
Naitwa majina Nishai Mtombangile Kitwango Mikazo Miguno Misuguano.
Jamani. Mshenga, samahani naomba nikuulize.
Naam.
Hawa ndugu zetu kabila gani?
Sisi ni watu wa Kasongo kutoka Kubangubangu. Ni Wabembe, Wabembe.
Wabembe sisi. Kutoka Kongo.
Kutoka Kongo.
Alafu lakini sasa sisi wazee wa Cuba. Kwa hiyo na mwanetu naye mtoto wa Cuba.
Alafu sasa nikwambie sisi tumetoka Kongo. Kama tumetoka Kongo ndio inatosha vile.
Zabie.
Zabie.
Umesikia kaka? Yaani mimi nitaishia tu kumuita baba.
Za ile mobimba.
Majina kutamka kwa kweli.
Sawa sawa.
Ya kawaida tu hayo.
Basi wazee wa Cuba karibuni sana.
Haya sawa.
Aha. Naam, sasa macho yenu yageukie kwa Manka. Manka huyo niwakilishe binti yangu.
Jamani,
Haya, waonyeshe.
We.
kipenzi changu, mtoto wangu wa mwisho.
Waonyeshe. Ehe.
Wachangana.
Manka wewe.
Wow.
Kitabu.
Kitabu.
Ah, jamaa. Ah! Umeona?
Wow, jamani.
Na huyu ni mpita njia tu, sio mhusika huyu. Ah.
Yaani huyu sio mhusika. Na mwenyewe mhusika sinamjua.
Haya.
Aje.
Aha. Haya, Sara.
Kibonge wangu mimi.
Nyama nyamani.
Tembo mtoto.
Mtoto kama mamaye.
Tembo mtoto.
Tembo mtoto.
Anakuwakilisha vizuri sasa hivi.
Sala wangu.
Wewe Sara.
Mwanangu wa kwanza jamani huyo.
Shaka sasa mmekubali. Huyu sasa huyu ndio bibi harusi mtarajiwa ambaye mmemfuata hapa. Ana mfupa.
Kuna mwingine tena?
Sasa ninawaletea twiga.
Wow.
Huyo ukimwona huyo umemwona baba mtu.
Mashallah.
We.
Kidawa huyo. Kidawa niwakilishe baba yako.
Mashallah.
Waonyeshe.
Kidawa wangu mama.
Waonyeshe. Huyo ndo picha ya baba yake huyo. Naam, asante binti yangu Sara.
Wow.
Umeniwakilisha vilivyo.
Twiga wetu huyo.
Sana.
Naam.
Mimi naomba ni babangu. Baba, naomba niongee mshenga na mimi na jambo la kuongea. Baba, naomba niruhusu na mimi niongee kidogo.
Bila shaka leo siku yako umetukusanya pamoja wewe.
Ameniruhusu niongee.
Usimzuie, mwache ongee.
Na baba leo umenifanyia surprise.
Naam.
Na mimi nikasema na mimi nikufanyie pia surprise.
Naam, karibu sana.
Lakini kabla ya kuongea chochote naomba nivue koti.
Vua mwanangu. Vua tu.
Uko huru.
Hapa kwako hapa wewe.
Sasa time.
Hata hiyo shida.
Mwache.
Baba, unapendelea kutazama mpira eh?
Naam, mimi huchelewa kulala kwa sababu ya kufuatilia mpira. Kwa mpira huyo.
Na mimi napenda sana mpira. Kuna kitu kinaitwa sabu. Kwa tazama mpira, wapenda mpira wanajua. Substitution, yaani kwamba kuna mtu anakuwa na troti kujiandaa kwa ajili ya kuingia uwanjani, na kuna mwingine ambaye anakuwa uwanjani amechoka, anataka kutoka nje.
Naam. Chukua nafasi aliyokuwa nayo. Naam. Matukio hayo nayaona sana.
Na mimi nani nataka mimi mshenga nibadilishe gia angani. Kwa tena nibadilishe gia angani.
Ndio.
Alituonyesha leo ni mwenzangu Sara.
Sana.
Lakini kwa kweli kwa mimi binafsi leo nataka nibadilishe gia angani. Sara tena basi na namtaka Kidawa. Kidawa ndo namuelewa mtoto huyu. Huyu hapa huyu mwenye shape ana nyama zake, kenda iwani anakula majani ya juu, twiga, mtoto mzuri, afu mtoto anamlia asali, mshenga huyu. Afu napiga.
Wewe unasema nini wewe? Unasema nini? Wewe unasema nini wewe?
Anasema nimemuelewa huyo.
Wewe mbona huna adabu wewe?
Jamani, mbona kijana umekuwa hivyo? Kijana samahani.
Au nisemaje? Baba vipi?
La haula wala quwata.
Jamani.
Mimi nimemuelewa baba. Nimemuelewa baba alichozungumza alichomaanisha.
Umemwelewa kitu gani? Hebu sikiliza kwanza.
Sikia ng'ombe babangu. Yaani sisi hizo ni mila zetu na desturi yetu. Hizi ni mila na desturi babangu, sio kwamba tunakuja kuwanadi. Ila sisi utaratibu wetu. Unapotaka mchumba kwetu sisi lazima tukuonyeshe watoto wetu wote waliokuwa humu ndani. Yaani hata kama wangekuwa watoto wa kike 10, lazima tukutolee wote uwaone ili usije ukatuharibia.
Mama amemuelewa kweli baba? Mama amemuelewa baba kweli?
Usije ukatuharibia huko nje. Ndio maana tumekuletea binti yote uwaone, lakini tunachojua wewe mpenzi wako ambaye unataka kumuoa mchumba wako ni Sara.
Ni Sara.
Umeona? Sasa mbona unakuja kutetea mambo ya ajabu baba? Vipi?
Yaani mimi nasema kwamba labda mama hujamuelewa baba alichokimaanisha. Mimi nimemuelewa vizuri. Yaani
Wewe unasema nini wewe? Hawa ni shemeji zako mchenzi mkubwa. Hebu toke, twendeni nje.
Mwanangu bwana. Jamani.
Hebu njoo tuzungumze.
Sawa. Unaona wifi anakufanya jamani, kijana una akili kweli?
Unasema hivi.
Hii ni heshima kweli jamani kufanyia wewe?
Hapo unaelewa ndio nacheka naelewa kwa sababu hapo kitu bodaboda.
Nini ulichokuja kutufanyia wewe?
Wewe unakuja
Sara mwanangu, Sara bwana, Sara.
Hujamuelewa babangu, hujamuelewa.
Jamani, Sara bwana.
Hujamuelewa baba.
Sawa. Hebu subiri kwanza.
Mwanangu.
Yaani nyinyi mmejipanga kuja kunidhalilisha. Mmekuja kuoa, mmekuja kudhalilisha. Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Mna akili?
Tunazo akili.
Mnazo akili. Na huyo aliyekuja kuoa naye ana akili?
Anazo.
Anazo. Anazo akili.
Basi ngoja nimlete mpumbavu mwenzenu muongee naye. Shenzi wakubwa. Mnakuja kunitia aibu mbele ya familia yangu alafu mnasema na akili. Wewe mtoto wewe.
Wewe mjomba subiri.
Wewe mshenzi mkubwa, kakae huko. Mtutia aibu familia. Unakuja na wanaume hujawapima hata akili, hata hujui anatoka wapi. Wewe mtoto unafanya nini wewe?
Alikuwa anasema kwamba bibi sabu imefikia mwafaka.
Umekuja kudhalilisha, unaongelea sababu mpumbavu mbavu hilo. Nenda kaongee na wapumbavu wenzio.
Naenda kuongea na pumbavu wenzangu.
Kaongee nao mshenzi wewe. Na usikanyage tena hapa.
Baba, shenga.
Si matusi ya wazi kabisa haya.
Tukudhalilishana. Afu kujifanya mkongo, mkongo gani wa kweli tu nyinyi.
Mmefikia hapa.
Wakwele wakwele.
Nimeharibu nini?
Wewe kuona mwanangu, kuona ulichoharibu pale.
Sasa
Tumekwenda kwa mwingine, wewe unataka mwingine.
Yeye baba akachange gia, mimi nimechange gia juu kwa juu. Mke wangu
Ngoja, wewe ulikuwa unamtaka yule mnene. Sasa kwa nini umekwenda kumchukua yule mweupe?
Ndio, mimi siwezi kuondoka hapa mpaka niondoke na mke wangu. Mimi nitaongea naye hata dirishani.
Wewe njoo basi wewe. Wewe.
Yake nilivyoiangalia tu hamna mkongo wa pili.
Na mimi nasema sitaki kuona hapa.
Nimeamini kweli familia hatutaki.
Umeamini?
Eh, nimeamini. Tuondoke.